Nilisema ya kwamba ninatamani sana ninyi watumishi wa Bwana mpate kuyajua habari hii ya mzee Isaka na mwanaye Esau na Yakobo na Rebeka mama yao. Si ngeni machoni penu, lakini nataka nieleze kwa namna ambayo muone umuhimu wa kumtolea Mungu sadaka ile ambayo Mungu anaipenda. Bwana Yesu asifiwe, watumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaka alikuwa anapenda chakula kitamu na akaamuru kwamba ili Yakobo aweze kupata baraka ni pale tu atakapotoa kile chakula ambacho namna ambayo mzee Isaka anaipenda, ile namna ya utamu wa Isaka, sio namna ya utamu wa namna ya mapishi ya yale anayoyataka Rebeka mke wake au wa vijana wake. Namna ile anayoipenda yule mzee, ile namna anayoipenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafsiri yake maana yake kwamba kama hakikuja chakula kile ambacho kina namna ambayo mzee Isaka alikuwa anaitaka, baraka haziwezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika maandiko matakatifu haya inatuonyesha wazi kwamba ile nguvu ya baraka unayotakiwa uipate wewe au niipate mimi inategemea ile nguvu ya uzuri wa sadaka ambayo ninaitoa. Nirudie tena hapo kwamba ile nguvu ya baraka nitakayoipata mimi itategemea nguvu ya sadaka ninayoitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kulikuwa na mbadilishano kati ya chakula kitamu ambacho mzee Isaka anakitaka na mbaraka atakaoutoa kwa ajili ya mtoto wake huyu Esau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ni la kwanza, mzingatie kwamba nguvu ya baraka utakayoipata itategemea nguvu ya sadaka unayoitoa kwa Bwana. Jambo la pili, ukitoa sadaka iliyo njema machoni pa Bwana inakutengenezea wewe hekima na maarifa ya kupambana na lolote lililoko mbele yako. Namba mbili hiyo. Ukitoa sadaka ambayo Bwana ameipenda itaachilia nguvu ya hekima na maarifa ya kupambana. Unapopambana na tatizo lolote lililoko mbele yako, unaweza kupambana na adui yeyote aliyoko mbele yako, unaweza kupambana na mtu yeyote aliyoko mbele yako. Yaani ni jambo lolote gumu liko mbele yako, ni tatizo lolote ni gumu liko mbele yako, ni mtu yoyote aliye mgumu yuko mbele yako, ni jambo lolote ambalo linautesa moyo wako, ni jambo lolote limeufanya moyo wako uwe na huzuni, ni jambo lolote limeufanya moyo wako ufadhaike. Hayo yote kwa ujumla wake, sadaka inaweza kupambana na hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaniambia mchungaji, unayatoa wapi haya? Angalia, walipokuwa wametoa ile sadaka iliyo njema kabisa, yaani ile sadaka, wakati Yakobo anaagizwa, anaambia nenda zizini, sharti ya kwanza ukachague wana mbuzi, usiniletee mbuzi wakubwa, hapana, kaniletee wana mbuzi. Sharti la pili, hawa wana mbuzi utakaoniletea wawe wawili. Bwana Yesu asifiwe. Wawe wawili. Sharti la tatu, utakaowaleta wanambuzi wawe wema, wale ambao hawana dosari yoyote, hao ndio niletee. Yakobo alipokuwa ameleta hawa wanambuzi ambao hawana dosari yoyote, kwa hiyo walipoletwa wametayarishwa chakula kile ambacho namna ambavyo mzee Isaka anakipenda. Kwa hiyo alianza yale mawazo alipoingia ndani mwao, tayari Mungu akaanza kufanya katika mawazo yao. Bwana Yesu asifiwe. Nami nataka niwaongezee bei yake kwamba kile kitendo cha kufikiri tu ndani ya moyo wake kwamba ngoja nitoe dirisha, tayari Mungu anaanza kutoa baraka ndani ya moyo wako. Kule kufikiri tu ngoja kwamba mimi nilete kitu fulani madhabahuni pa Bwana, kile tu Mungu anaanza kukiangalia kwamba tayari hiki mtu anaanza kufanya kitu chema kwa ajili yangu. Kule kufikiri tu kwamba ngoja nipeleke malimbuko ya mshahara wangu, ngoja nipeleke malimbuko ya mahindi yangu, ngoja nipeleke malimbuko ya mboga mboga zangu, ngoja nipeleke malimbuko ya duka langu, ngoja nipeleke malimbuko ya kila ambacho kazi ya mkono inafanya, ngoja nipeleke malimbuko ya mifugo ambayo naifuga. Kile kuleta tu malimbuko. Malimbuko ni nini? Maanake kama mtu amepata mshahara wake wa kwanza akapeleka kanisani, hayo ni malimbuko. Mahindi kabla hujavuna ukavunja mahindi kadhaa, wala hatuhitaji idadi kwamba lazima yawe kadhaa, mahindi kadhaa alafu kaleta kanisani, hayo ndiyo malimbuko. Unataka kuanza biashara yako, hayo ni malimbuko. Umeenda kufunga mzigo mpya wa dukani, unataka sasa ufikie mahala uuze mzigo wako uuzike, alafu ukaleta sadaka yako ya mauzo ya kwanza tu pale, ukasema kiasi fulani cha mauzo mimi napeleka kanisani, maanake hayo ni malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Ni maharage haya yameiva, na kabla hujala wewe ukachuma ukapeleka kanisani, hayo ni malimbuko.
Amen.
Ni njegere, ni mahindi, hivyo hivyo. Kila kitu cha kwanza kinapokuwa hakijafikia mahali kuiva, sawa, kimeiva, kimekomaa, kabla wewe hujaanza matumizi yake, yale malimbuko yake, yani ile sadaka yako ukapeleka kanisani, hayo ndio malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema Mungu leteni malimbuko kwangu, usiache kutoa malimbuko, maana yake katika hayo malimbuko ambayo anasema, anayasema Bwana Mungu hayo malimbuko, maana yake ni sadaka anayoipenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nasema inaanza kupambana na tatizo ulilo nalo. Kwa sababu gani? Umetii, umeleta kitu ambacho Mungu anakitaka, ni sadaka ambayo anataka. Kwa hiyo inaanza kupambana na adui zako. Kwa mfano, Rebeka alijuaje kwamba kwa nini kaleta wanambuzi? Alipoleta wanambuzi, ile sadaka, anapata maarifa ya kupambana na tatizo lililoko mbele yake. Anataka Yakobo apate baraka badala ya nani? Badala ya Esau. Sasa anapocheza akili, nifanyeje sasa? Yakobo anatoa siri, mbona mimi niko laini, huyu jamaa na malaika. Yaani malaika maana yake, yaani manyoya yake, mikono yake huku na shingo yake huku ina vinyweleo vile virefu. Ndio maana ya malaika, ana vinyweleo virefu. Kwa hiyo ukipapasa unavikuta vile vinyweleo. Wako wa dada, wako wa mama, wako wa baba na nani wenye ngozi za namna hiyo. Usimlaumu, ndio maumbile yaliyopo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ni laini, huyu baba atanipapasa, naambia wewe nyamaza kimya, na najua mimi hii sadaka ambayo nimeitoa kwa huyu, kwa sababu ni sadaka ambayo Mungu ametupa kwamba ataipenda huyu Isaka, huyu mzee Isaka, kwa sababu ni sadaka ataipenda. Kwa hiyo ile sadaka inaanza kutoa maarifa. Maarifa hayo yaweje? Kwamba wewe nyamaza kimya, tutavalisha ngozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo akavalisha ngozi mikononi, akavalisha ngozi na kwenye shingo, sehemu iliyo laini, inampa maarifa namna ya kupambana na tatizo lililoko mbele yake. Halafu ile sadaka ikampa maarifa kwamba mzee Yakobo, huyu mzee Yakobo tunayemtazama hapa ni mtu wa tofauti. Kwa sababu gani ni mtu wa tofauti? Mzee Yakobo anasema ninajua, ananusaka harufu. Akinusa harufu yake atajua kwamba hii ni harufu ya Yakobo, sio harufu ya nani? Ya Esau. Kwa hiyo akafanyaje? Akachukua mavazi. Mavazi yale yana harufu ya nani? Ya Esau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mavazi yana harufu ya Esau, lakini anayetakiwa kuyavaa ni nani? Ni Yakobo. Kwa kavalisha yale mavazi, peleka hiki chakula kwa baba yako. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Wakati nasoma pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, nilikuwa kiranja wa darasa, monitor yani wa darasa.
Kule kwa lugha ya Kisumbawanga, anaitwa class representative, CR. Kwa hiyo mimi nilikuwa kiongozi. Sasa nilikuwa na watu watatu ambao hawaoni macho, ni walemavu, hawaoni macho. Wao brother mmoja sasa hivi ni Dr. Tulia, akawa amejitolea kuwasomea maandishi, alafu wao wanaandika kwenye maandishi yao ya nukta nundu. Kwa hiyo mimi nikipata notice kutoka kwa mwalimu lazima nimkabidhi yule dada aende akawasomee alafu waandike. Sasa siku hiyo Adam ambaye haoni akasimama hapo mbele, akaja Tulia akasimama mbele yake, hakusema neno Tulia. Yeye Adam anaongea na mtu mwingine na Tulia yuko hapo, akaondoka, wakaachana. Akaja siku ya pili Tulia tena akasimama hapo, alafu hakusema neno, akaondoka. Siku ya tatu akaja akasimama hapo, alipokuwa anaondoka akasema, Tulia, una tabia mbaya, huwezi. Juzi ulikuja ukasimama hapa kusema neno, na jana umekuja umesimama hapa hujasema neno, na leo umekuja umesimama hapa hujasema neno. Hii ni tabia mbaya, kwa nini hutaki kunisalimia? Tulia akaanguka chini akaanza kulia. Mnajifanya hamuoni, kumbe mnaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Adamu unajifanya kwamba huoni, kumbe unaona wewe. Anasema Adamu akasema hapana, mimi sioni. Akasema imekuwaje? Umeona kwamba juzi nilikuja na ni kweli nilikuja, leo hii unaniambia nimekuja na ni kweli nimekuja jana, na leo hii nimekuja. Kwa nini unaposema kwamba wewe huoni? Haya umeyatoa wapi? Nikakaa chini sasa, ili kama kiranja wa darasa niwasuluhishe hawa wapendwa wangu. Nikaanza kumuuliza Adamu, umeyatoa wapi kumwambia huyu alikuja juzi na jana? Akasema ninajua perfume anayopaka, ninajua harufu ya Tulia ikoje. Kwa hiyo alipokuja amenyamaza kimya, mimi harufu yake nilijua kwamba huyu ni Tulia yuko hapa, kwa hiyo nikainasa. Alivyokuja juzi tena nikajua harufu yake, Tulia amekuja. Na alivyokuja tena, kumbe ile wanapokaa wanasomeana, ile harufu ya Tulia imekaa kwenye ubongo wa mzee Adam. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo hakujua kwamba ana harufu yake. Kwa hiyo mzee Yakobo wakati amepofuka macho kama huyu Adamu alivyokuwa, kwa hiyo alikuwa anajua kutofautisha watoto wake hata kwa harufu yao anajua. Hata wale wa mama, mtoto wake atakapomleta tu kwa mama yake akampakata, mtoto anajua harufu ya mama yake. Hata kama mama hajui harufu ya mtoto, lakini mtoto anajua harufu ya mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kama baba, wale wa baba ambao wanapenda kupakata watoto, yaani mtoto anakuwa anajua harufu ya baba yake, anajua kabisa. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Ni wa baba ambao hampendagi kupakata watoto, muwe mnapakata watoto wawajue toka wakiwa wadogo kwamba hii ni harufu ya baba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa ninasema alijua namna ya kupambana kwamba atakapomnusa tu huyu mavazi ya Esau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka inao uwezo wa kuziba kumbukumbu na tafakari ya adui yako. Yaani wewe unapotumikia sadaka yako hapo madhabahuni, adui zako wanaokufuatilia wewe wanapopanga maarifa ya namna ya kukushambulia, saa nyingine Mungu anafunika zile kumbukumbu zao zinapotea. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mchungaji, unayakuta wapi haya? Muone hiki alichokuwa anafanya huyo mzee nani nimesema? Mzee Isaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hivi, amefumba macho, amekaa yuko hapo mbele, amefumba macho. Anasema hii mikono ni ya nani? Ni ya Esau, lakini sauti ni sauti ya Yakobo. Sasa hapa ameingia kwenye mtafaruku wa mawazo. Hivi huyu anayesema ni anavyosema ni Yakobo kabisa, nina uhakika, lakini nikipapasa mikono hii ninaona ni mikono ya Esau. Kwa hiyo akafika njia panda. Anapofikia njia panda hapa, lakini ile sadaka inavuruga, yaani inavuruga ile sadaka, inapovuruga uwezo wake wa kufikiri, inasema okay, basi huyu atakuwa ni Atakuwa ni Esau kweli. Lakini hata kama sauti ya Yakobo, yawezekana kanaigiza tu. Yawezekana kanaigiza. Baadaye anakuja anakumbuka sasa ni adui anakumbuka. Okay. Lakini mbona ni kama nilisikia sauti ya ni kama nilisikia sauti ni sauti ya Yakobo. Halafu ile sadaka inafunika, wewe ni Esau huyu, mbariki. Ni Esau, bariki tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema ngoja, adui akatumia njia nyingine. Akatumia njia nyingine. Ngoja. Kama ni Esau kweli, ngoja niigundue harufu yake. We Yakobo njoo. Ehe, sogea, nibusu. Yaani wazee hawa wana akili nyie, msifikiri kwamba wazee hawa hawana, wana akili wazee wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njoo nibusu. Alijua tu kile kitendo cha kusogea tu sharp ambusu baba yake, harufu itakayokuja iwe ni ya Yakobo, halafu mkamate uongo kwamba wewe nimegundua ni Yakobo, kwa hiyo nataka kunyang'anya urithi wa kaka yako, kwa hiyo sasa badala ya baraka pokea laana. Alipobusu tu akasema lo, harufu ya mwanangu Esau. Yaani anaona sasa huyu ni Esau kikamilifu. Harufu ya mwanangu Esau ni kama harufu ya shamba, lile shamba alilolibariki Bwana. Yaani sio shamba la kawaida, lile shamba alilolibariki Bwana. Hapo akasema sasa manono ya nchi yakujie wewe na umande ukujie wewe, mataifa wakutumikie, makabila wakutumikie. Atakayeleta kamdomo kanasema fyo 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 fyo, funga kamdomo hako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila atakayekuwa anatangaza kwako baraka, anasema huyu mchungaji abarikiwe, huyu mpendwa abarikiwe, sijui ni nani Mwakyoma abarikiwe. Oh, baraka zinamwagika kwake. Kwa nini? Sadaka ndio inayonena. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema damu. Damu inanena mema. Ninamshangaa sana huyu Mungu kwa namna ambavyo anatueleza kwamba kumbe sadaka yako ile ambayo Mungu anaipenda, anasema Bwana niletee fungu la kumi, mimi ndio Mungu ninalolipenda, wewe unabaki umelibania huko. Anaambia niletee malimbuko, wewe unabaki umebania huko. Anasema Bwana futa nadhiri yako uliyokuwa umeahidi, wewe hataka hutaki kufuta. Bwana, mimi ninakwambia utakosa hizi baraka ambazo amesema kwamba kama umande shamba lako litoe manono, makabila wakusujudie na mataifa wakutumikie, na atakaye kulaani naye apate kulaaniwa, lakini yule atakaye kubariki na abarikiwe. Kumbe sadaka inaweza kuniletea mimi baraka, nikapata hii neema ambayo Bwana anaitangaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hawezi kutokea mtu akaanza kunilaani laani ovyo ovyo, atalaaniwa yeye. Haiwezekani. Kwa nini? Nitamkumbusha Mungu juu ya sadaka zangu. Tazama wanaokupiga vita kwenye biashara yako, maanake wakikupiga vita kwenye biashara yako, wewe utasemelezea ile sadaka yako ulioleta hapo madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi mchungaji nakataa na ninachukia wale ambao wanaenda hapo kwa yule jamaa alikuwa anagawa radi, mara wanaenda kule Kirando, mara wanaenda wapi, mara wanaenda Wampembe, mara wanavuka ng'ambo wanaenda huko. Ninawakataza kabisa, kwa sababu tulikuwa tumesoma maandiko, wale ambao hawakuja siku ile tukasema yule dereva wa kule Mpanda alikuwa anakimbiza gari agonge kale kajamaa kamzungu kako hapo mbele, anagonga hakagongeki. Kumbe yeye ameenda mpaka Kongo, amevuka kutoka hapa akaenda Karema, halafu akaenda kule ng'ambo kutafuta dawa ili wakagonga haka kajamaa. Kumbe haka kajamaa kanakozuia gari hili ni ka yule mwenye gari tajiri, amekatoa India. Wakati wewe unaenda Kirando jirani, mwenzako ameenda Kongo. Wakati wewe unaenda Kongo, mwenzako ameenda India. Sikiliza watoto wa Mungu, maandiko yanasema Yule jamaa alikuwa anafanya utafiti katika Biblia, Ufunuo ile sura ya 5 inaeleza wazi kabisa. Anasema hivi, yeye alipaa akaenda mbinguni. Wewe nisikilize, hata usifuatilie huko kwenye Biblia, maana utapotezana saa hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu, utaenda kusoma nyumbani homework hiyo, utaenda kusoma nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo sura ya ngapi? Ya 5 utaenda kusoma. Kwa hiyo akasema, akafanya utafiti, akasema kila kiumbe, kila kiumbe, kila kiumbe mbinguni, duniani na huko chini ya ardhi, akaenda na baharini, akaenda na kwenye visiwa, akaenda na kwenye vilindi vya maji. Akasema alipokuwa akisema, akaenda kule mbinguni, anasema kila kiumbe kikasema, kama ni uweza na utukufu na heshima inastahili yeye mmoja tu aliyekaa katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 13 na 14 unaenda kuyakuta hayo, hiyo Ufunuo 5 utaenda kuyakuta hayo. Yaani huyu jamaa alifanya utafiti, akaenda mbinguni akawaona. Katibu umetuleta kasheshe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katibu umetuletea kasheshe. Kwa hiyo Bwana akasema kila kiumbe mbinguni alipoenda, kila kiumbe mbinguni, kila kiumbe kama vilikuweko vyote viumbe, maanake hata tunaowaendea Wakarema hao, tunaowaendea Wakongo, tunaowaendea hao watu wa India wanaoitwa waganga, yoyote anayeitwa waganga, walipokuwa pale mbinguni waliulizwa swali, wakasema sisi hatuwezi chochote isipokuwa huyo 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 aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Akafunga safari akaja duniani. Alipouliza lile swali wakashindwa wote. Walipokuja tena akaenda huko kwenye kuzimu, akaulizwa wakashindwa wote. Alipotoka hapo akaenda baharini, akauliza, kila kiumbe kikajibu hivyo. Alipoenda kwenye vilindi, kila kiumbe kikajibu hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi sentensi ikisema kile kiumbe kilibaki nini? Huyu mganga alibaki? Sasa wewe kwa nini unaenda kumwamini mganga badala ya kumwamini yeye aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo? Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya nyewe watumishi.
Amen.
Haleluya nyewe watumishi.
Amen.
Haleluya nyewe watumishi.
Amen.
Asante sana we mama, Mungu akubariki sana, maana sasa wewe umejua ninachokuwa ninafundisha hapa. Haleluya sana wenyewe watumishi. Ninaeleza umuhimu wapi pa kutoa sadaka, usiende kutoa kwenye miungu, jiconnect na hii madhabahu, alafu uone neema yake. Na mimi sitoi mahali pengine, ndio maana ninasoma maandiko. Sikiliza, wakati Esau amepanga njama ya kumuua Yakobo, anasema haka kajamaa kameninyang'anya uzaliwa wa kwanza. Kwa nini Yakobo alizaliwa uzaliwa wa kwanza alinyang'anya? Alikuwa njaa imemuuma, ametoka kwenye mawindo siku ile hajapata. Yakobo yuko hapa ametengeneza ile sahani yake ya dengu, halafu yeye akasema nipe, akasema unikabidhi ukubwa wako kama unataka, halafu ndio nikupe sahani yangu ya dengu. Akasema kwani ukubwa ni nini kuliko njaa nilionayo? Kama ni ukubwa si uchukue tu. Alifikiri mchezo mchezo, kumbe ile sadaka ya dengu aliyokuwa ametoa Yakobo kumpa kaka yake Esau ikanyang'anya ukubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa ni mdogo katika familia, wewe ndio mwenye hela kuliko wote. Ni mdogo katika familia, una maamuzi ndani ya familia. Wewe ni mdogo katika familia, unafanya vitu vikubwa katika familia. Kwa nini? Kwa sababu wewe unatoa sadaka katika madhabahu, inakupa wewe uwezo wa kuwa na nguvu ndani ya familia. Umeyapata wapi mchungaji? Sana sema hata ndugu zako watakutumikia. Ndugu zako watakutumikia kwa nini? Kwa sababu wewe umetoa sadaka hapa. Unashangaa unafanya mambo makubwa katika familia, si wewe, ni kwa sababu umejiconnect na sadaka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wadada zako na wakaka zako, halafu wewe unafanya mambo makubwa, umenyang'anya ukubwa wao. Cheki viti itakayokuja kuzidi yako. Kanajifanya aka kanaelewa sana, kanajifanya aka ndio kakubwa, kanafanya ndio na kana kimbelembele, kanaringa na utajiri wake. Sio hivyo, nina sadaka madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ndugu zangu wameniinukia sasa, wananisema sema, Yesu ninaleta na sadaka nyingine, funga midomo yao, wanaendelea kuniheshimu kwamba mimi ndio mkubwa. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Akamwambia njoo.
Tutakutana kwenye msiba wa baba. Tutakutana hapo tu kwenye msiba wa baba. Ikitokea baba atakapokuwa amekufa, jamaa huyu ana matendo maovu kweli kweli. Yaani anafikiria baba yake afe haraka haraka, halafu amuue Yakobo. Wakati wa msiba wa baba tu nitamuua. Ile sadaka waliokuwa wameifanya ikasafiri, ndio ile sadaka ikaenda ikatua kwa Rebeka. Rebeka anamtazama Yakobo kwa macho, halafu anasikia sauti ya Yakobo, baba yangu atakapokufa mimi nitamuua huyu Yakobo. Yaani maneno anasema Esau, halafu yale maneno yanasikika moyoni mwa Rebeka, anasikiliza sauti ya Esau, akamwambia hey, Yakobo, utauawa. Nenda kwa Labani mjomba wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani sadaka inaweza kusema mambo ya adui yako. Yaani adui ambao anapanga mipango ya kukuzuru wewe, alafu ile mipango inaonekana wazi. Yaani inajidhihirisha wazi. Unashangaa mtu alipanga watu wawili, mtu mwingine anakuletea, anakuambia bwana, unajua kinachoendelea juu yako, kuna 1 2 3 wamepanga. Kina nani? Akina fulani wamepanga 1 2 3 juu yako. Kwa nini hizo siri zinatoka zinakufikia wewe, alafu wewe unaenda tena unatoa sadaka madhabahuni ipambane nao? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini siri zinakuja? Ni sadaka uliyowekeza hapo madhabahuni, sio mimi jamani, ni maandiko yanayosema ukitoa sadaka ambayo Mungu anaipenda, ile sadaka kwa sababu Mungu ameipenda na wewe umekuwa mwaminifu umetoa kwake, itaanza kutoa siri za maadui zako. Kila wanachopanga dhidi yako kinawekwa wazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Punga mkono nisikie kama mnanielewa nyewe watumishi wa Bwana.
Amen.
Mimi ukiniuliza, mimi mchungaji sina maadui, ninao. Wewe unao. Pale kwenye duka lako unapofanya biashara unao. Kwenye shamba maadui unao. Kama ni bustani maadui unao. Hapo unapokaa nyumbani maadui unao. Majirani zako unaweza ukashangaa maadui unao. Kila mtu mahali pa kazi ana maadui. Wengine kule kazini maadui wapo, wengine maadui ni mabosi wake, wengine maadui ni wale ambao unafanya nao kazi. Unafanya kazi kwa bidii, wengine wanakuonea wivu, hawataki sasa ufanye ile kazi kwa bidii, wanaanza kukurudisha nyuma. Mko wote kwenye taasisi. Kwa nini wanakuonea wivu wewe? Ni kwa sababu wewe Mungu amekubariki na baraka za kila namna. Kwa hiyo ni lazima kila mtu awe na adui na wamuonee wivu. Toa sadaka upige maadui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu naanza kusema we Mungu, ehe, hivi hili jambo limekwaje? Unajua nimemshangaa Mungu. Simshangae Mungu. Unamshangaa nini? Si ulimletea sadaka yake. Ndio maana anajitokeza anasema, oh, ni mimi niliyekuwa nimekusaidia pale, ni mimi niliamua kuingilia kati. Kwa sababu wewe unaanza kusema, hey, watumishi wa Mungu walinitetea. Asingekuwa fulani kunitetea, wewe nilikuwa nimeisha. Sio fulani, ni sadaka yako uliyoitoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaingia kwa huyo ili kukutetea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaweza kujitambulisha kwake. Alimwambia Yakobo mlango ule wa 28. Mlango ule wa 28 akamwambia Yakobo alipokuwa anasafiri anaenda, amefika mahali amelala. Malaika wakapanda kwenye ngazi juu chini wanashuka. Alafu anaona Mungu amesimama. Anasema mimi ndiye Mungu wa baba yako Isaka. Mimi ndio Mungu wa Ibrahimu. Mimi ndio Mungu wa baba yako Isaka. Nimekutokea hapa. Hii nchi ulioilala nitakupa wewe, nitakupa wewe na uzao wako. Mimi Mungu nimekutokezea sasa. Sasa safiri salama uende. Nitakulinda popote utakapokwenda na popote utakapokuwa nitakulinda, na nitahakikisha yote haya yametimia. Yametimia kwako wewe. Nitahakikisha mimi Mungu. Hey, nyie wapendwa, Yesu na Maria, nilikuwa ni mimi ni Yakobo sasa wakati huo. Yaani Mungu ananihakikishia namna hiyo kwamba nitakulinda na nitahakikisha. Umewahi kuona neema ya namna gani Mungu ateseke vile kwa ajili ya mimi, kwa ajili yako? Ni kwa sababu tu ya sadaka yako uliyojiconnect nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo aliposikia hapo, alikuwa na sadaka yake ya mafuta anatembea nayo, akanyunyizia pale kwenye jiwe, akalisimika hapa, akasema haleluya, haleluya. Akasema hakika mimi nimejua hapa ni nyumba ya Mungu na hapa ni lango la mbinguni. Na mimi nataka nikuthibitishie kama mchungaji, Hii Yerusalemu ndio nyumba ya Mungu yenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlipochagua hapa mkasema hii ni nyumba ya Mungu, mkaitengeneza na mnaendelea kuiboresha nyumba ya Mungu hii kwa juhudi zenu, mnaiboresha nyumba ya Mungu, na mimi nawahakikisha baraka mtapata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, umeanzaje kutuambia haya? Hapa ni lango la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hii madhabahu ni lango la mbinguni, yaani ni lango la mbinguni. Lango la mbinguni, huko ndio zinakotoka baraka, zinapomwagika zinamwagika kupitia hapa madhabahu, zinakuja kwako kwa njia ya sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Tahadhari, mwambie mwenzako na tahadhari, mwambie rafiki yako tahadhari. Sadaka hainunui Mungu. Mwambie hivyo, sadaka haimnunui Mungu, ila tunataka baraka tu kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sio ukaleta sadaka ukasema sasa naenda kumnunua Mungu afanye ninayoyataka. Haviendi hivyo. Tunahitaji tu baraka kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimalizie kwa kusema hapa ni lango la wapi? Ni lango la mbinguni. Na hii ni nyumba ya nani? Ni nyumba ya Mungu. Mungu yupi? Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ya ngapi hiyo? Ya nne, ya tatu, ya nne niseme Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ndio top, ndio mwisho. Hakuna Mungu mwingine. Yeye ndio Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Kiboko ya wachawi, yaani ni Yesu. Mungu awabariki sana kwa kusikiliza neno lake. Mungu awabariki sana kwa kusikiliza neno lake.
Amen.
Na Mungu awapake mafuta kwa kusikiliza neno lake. Nami nawahimiza kabisa mjitolee kwa Bwana, muone Mungu atakavyofanya katika maisha yenu. Mungu wa mbinguni, ninakutukuza. Watoto wako hawa, e Bwana, wamelisikiliza neno lako, ni mbegu kwa ajili yao, ili Mungu ujitukuze. Na mimi sijasema Mungu mwingine isipokuwa wewe Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wa utatu, Baba ukasimama watoto wako wanapokugusa, maana umesema nijaribu tu mkaone. Baba, wakikugusa watoto wako wakaone. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama kuhani, e Bwana, nisema Mungu ukawasikiliza watoto wako hawa katika shida zao, katika magonjwa yao, katika maradhi yao, ukawasikilize e Bwana, kila watakapokuwa e Bwana wanapata shida itakayowaletea fadhaa, inawaletea huzuni, inawakatisha tamaa e Bwana, kwa kupitia maneno ya watu wa aina mbalimbali, kwa kupitia kila aina yoyote ya usumbufu e Bwana, wauone mkono wako Mungu, wauone wokovu wako, waione neema yako, walishangilie jina lako kama Yakobo, walitukuze, walisifu, waliabudu, waseme hakika tumekuona Mungu, wewe uliye Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Sante Bwana kwa ajili ya watoto wako hawa. Sante Mungu wa utukufu, kwa kuwa wewe unatusikia. Nami niliyotumika e Bwana kwa ajili ya watoto wako hawa, ukanitumia na siku nyingine kwa ajili yao. Utukufu ni wako Mungu sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki sana.